Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ninayo furaha kubwa kusimama mbele yako na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikitumai ya kwamba umeamka salama, nikitumai ya kwamba umzima na unaendelea vema. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Yeye ni yule leo, jana na hata milele. Asubuhi ya Jumapili ya leo, nataka nikusalimu, nataka nikuachie neno la kukutia nguvu katika siku nzima ya leo. Neno langu linapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu katika ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 7 nitaenda kukoma katika ule mstari ule wa 11. Neno la Kristo linaniambia hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanao akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wale wamwombao? Neno linatuambia kitu kwamba omba upewe, tafuta uone, bisha ufunguliwe. Yamkini umeamka asubuhi ya leo hauna amani. Yamkini umeamka asubuhi ya leo umekwazwa sana. Yamkini umeamka asubuhi ya leo haujisikii vizuri katika mwili wako. Yamkini umeamka asubuhi ya leo una makwazo ya kila namna. Yamkini umeamka asubuhi ya leo mambo unaona hayaendi, kila kitu kimesimama. Lakini nakutia moyo asubuhi ya leo, nakutia moyo kwa jina la Bwana. Neno la Kristo linatuambia hivi: ombeni nanyi mtapewa. Kanuni ya Mungu anataka uombe ili upate kupewa. Kanuni ya Mungu anataka utafute ili upate kumuona yeye na matendo yake makubwa katika maisha yako. Kanuni ya Mungu pia anataka ubishe, gonga mlango, gonga kwa jina la Bwana apate kukufungulia. Maana ukigonga kwa njia ya maombi, ukigonga kwa njia ya maombi na kumuita Bwana kupitia jina la Yesu, basi Mungu atakufungulia, atakufungulia baraka, atakufungulia mengi yaliyoshindikana yanaenda kutokea katika maisha yako. Yale ambayo yalikuwa magumu yanaenda kuwa marahisi na mepesi kwa jina la Bwana. Haja ya moyo wangu na maombi yangu asubuhi ya leo, maombi yangu ya kitume asubuhi ya leo ni Mungu akutembelee na Mungu akufungue na Mungu akuweke huru. Uwe na asubuhi njema, uwe na Jumapili njema. Jiandae mapema, wahi ibadani ukamwabudu Bwana, na Mungu akutembelee na akufunike kwa damu ya Yesu Kristo. Nikiomba na kukubariki mpendwa na mtazamaji wangu